With the word of God. Wanataka uwe na few time with the word of God, because whatever that you spend time with for long is what creates your mentality. Kitu ambacho una spend nacho muda kwa muda mrefu ndicho kitu ambacho kinatengeneza akili yako iwe kwa namna hiyo. Ndio maana maandiko yanasema let nobody deceive you, usiache mtu yoyote akudanganye. Bad company corrupts good character. Kwa hiyo maana yake ni nini? Unapokuwa na bad company, kwa sababu ndiyo ambayo inapata muda mwingi na wewe, character yako inaanza kuharibika. Why? Kwa sababu company ambayo unakuwa nayo ndiyo ambayo inaanza kutengeneza world view, ndiyo ambayo inaanza kutengeneza mentality, ndiyo ambayo inaanza kutengeneza mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. So when God is speaking like this to a generation, Mungu anapoongea na wewe kwa namna hii, nobody has a child here except me. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu anasema I want to secure souls so that when a person is born, nakuwa na uhakika my light is preserved here. Every person that is born on this earth ana kusudi la Mungu na ana nuru ya Mungu na ana assignment ya Mungu. But making that assignment be able to be seen, kuna process zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na I think kwenye mkesha kuna kitu nitafundisha, but kwenye siku za mwisho tunazoelekea, we have greater prophecies of the Bible. Kwa mfano maandiko yanasema maana nyie ni uzao wa kifalme, ukuhani mtakatifu. Lakini maandiko yanasema katika siku za mwisho utukufu wa Mungu utaijaza dunia kama maji yajazavyo bahari, maarifa ya utukufu wa Mungu. Lakini katika siku za mwisho watakuwa na amri juu ya mbingu, watakaposema neno litatoka. Sasa hivyo vitu vyote Mungu amelei kwenye prophecy za watu ambao watazaliwa katika hizo siku za mwisho. So even how they come, it has to be protected. Hata jinsi ambavyo wanakuja, because their mandate is seen in the spirit. So watu watakaowapokea katika mwili, they must know their mandate can protect the light of God. Bwana Yesu asifiwe. Now, as sura ya 25 mstari wa 8, nataka nianze sasa kipengele cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Exodus, Kutoka sura ya 25 mstari wa 8. Maandiko yanasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. So huu ulikuwa ni muda ambao Mungu anataka kukaa katikati ya wana wa Israeli. Na Mungu anapotaka kukaa katikati ya wana wa Israeli, anasema I cannot sit in the midst of you. I cannot dwell. Siwezi kukaa mpaka mconstruct kitu ambacho kitaniruhusu nikae katikati yenu. Alafu anamwita Musa mlimani. Na anapomwita Musa mlimani, anaanza kumwelekeza Musa. Anasema nataka hema yangu ijengwe kwa namna 1, 2, 3. Na Musa, hakikisha kitu ambacho nakiona hapa unakijenga kama jinsi ambavyo umekiona. Usizidishe sentimita, usibadilishe rangi, usifanye chemical process tofauti na niliyokuambia. Kama nimekuambia gold, kama nimekuambia dhahabu iwe kwa namna hii, hakikisha Musa umefanya kama nilivyokuambia. Hakikisha Musa nimekuambia utakapoweka miti pale chini uweke dhahabu, hakikisha umefanya kama nilivyokuambia. Kwa sababu kitu ambacho unakijenga ni kitu ambacho nimekuambia ukijenge ili mimi Mungu nikae katikati yao. I want to dwell among my people. Nataka nikae katikati yao. And you have to build something for me so that I might be able to dwell among them. Kwa hiyo kimantiki, maana yake Mungu hawezi akakaa katikati yao isipokuwa Mungu amejengewa kitu ambacho kinamruhusu yeye kukaa katikati.
Yao. Unajua kuna vitu ambavyo sometimes vinakuwa kama they don't make sense. Kwamba we Mungu ndio uliumba mbingu na nchi, unatuombaje tukujengee kitu ili uweze kukaa katikati yetu? Kwa sababu as far as we are concerned, you are a God that is everywhere. Uso wako upo kila mahali. Lakini Mungu unasema unataka ukae katikati yetu. Na unaposema unataka ukae katikati yetu, maana yake kuna mtu amepata encounter. Maana yake wewe upo katikati yetu. Huyu mtu angesikiaje? Musa amepanda juu anachunga ng'ombe za mzee Yethro. Maandiko anasema kati anachunga akaona maono makubwa, kwa sababu kijiti kilikuwa kinateketea lakini hakiungui. Kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Nimeongea. Bwana asifiwe. Kijiti kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Maandiko yanasema Musa akasema nitageuka niyaone maono haya makubwa. Maanake mpaka Musa anasema nitageuka niyaone maono haya makubwa. God is there, Mungu yuko. But God is sending another voice to Moses. And Moses anasikia sauti ya Mungu. Kwa sababu Mungu anamwambia Musa, ninataka watu wanijengee kitu ili nipate kudwell. Sema dwell. Ili nipate kudwell, ili nipate kukaa katikati yao. Kwa hiyo maana yake ni tofauti tunaposema tunamsikia Mungu na Mungu akatuongoza tukafanya yote ambayo Mungu anataka tuyafanye. Ni tofauti na Mungu akisema nataka nikae katikati yenu. Are we flowing? Are we flowing? Yaani inawezekana God to direct you, nenda kulia na kushoto, akakuonyesha future yako, akakuonyesha kila kitu ambacho unataka kuwa nacho, lakini asiwe katikati yako, asiwe amekaa na wewe. Kwa sababu Mungu anapotaka kukaa katikati yao hatumi maono na ndoto. Mungu anapotaka kukaa katikati yao analeta maagizo ya kuconstruct kitu. Kwa hiyo maana yake God is limited to dwell, but God is not limited to speak. Are we flowing? Mungu yupo limited katika kukaa, lakini Mungu hayupo limited katika kuongea. Kwa sababu kama anasema wanijengee hema ili mimi Mungu nipate kukaa katikati yao, maanake Mungu hayupo katikati yao. Na kama Mungu hayupo katikati yao, maanake Mungu yupo limited na kukaa katikati ya watu mpaka kuna kitu fulani kiwe kimefanyika. Na kimaandiko kwenye hiyo Kutoka 25 mstari wa 8 anasema wanijengee hema ili mimi nipate kukaa katikati yao. Now listen to me. Do you know God is omnipresent? Japokuwa hiyo ni idea ambayo inasumbua kidogo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema unaposema omnipresent haumaanishi kwamba Mungu yupo kote. Kwa hiyo Mungu yupo kuzimu. Kwa hiyo Mungu yupo jehanamu. Anasema ile kusema omnipresent maana yake uso wake upo kote, lakini yeye hawezi akawa kote. Bwana Yesu asifiwe sana. So God is omnipresent. Now if God is omnipresent, manake you can find God in anything. Sema anything. You can find God in anything. But when God wants to be visible, ana demand kitu kijengwe ili adwell. Sasa kama Mungu ambaye ni omnipresent, huyu Mungu ambaye ni omnipresent anapatikana mahali popote, muda wowote, saa yoyote, viwepo na visiwepo, yeye yupo. Anapotaka kuingia na kukaa na watu, hajisifu kwa omnipresence yake. Anataka ajengewe kitu ambacho kitamruhusu kukaa. Anataka ajengewe kitu ambacho kitamruhusu kuingia. That's why we are speaking on the issue of portals. Because God here Was present because at the time he's speaking to Moses, he is present. At the time Musa anapanda kule juu, watu wanaabudu golden calf, God is present. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anakitaka. Mungu anataka kutabanako na watu. Mungu anataka kudwell na watu. Listen, our Christian life is not a life to hear God, is a life to dwell with God. Our Christian life, maisha yetu ya Kikristo, sio maisha ya kumsikia Mungu tu, ni maisha ya kukaa na Mungu. And when God wants to dwell with a person, a person has to create an atmosphere that will allow God to dwell. The problem is we do hear, tunamsikia sana Mungu, but there is no dwelling place of God in our lives. We have not created any portal. Hatujatengeneza any kind of portal ambaye imemruhusu Mungu, kwa sababu ni kanuni ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Anapotaka kukaa na watu huwa anawaambiaga wamtengenezee mahali ili apate kukaa. Kama watu hawajatengeneza mahali, manake Mungu hawezi akadwell, hawezi akakaa pamoja nao, lakini Mungu atasema nao, but he won't dwell with them. So when these people started to construct, watu walipoanza kumtengenezea Mungu hema, maana yake imagine, hii ndo dunia. Mungu yupo in and out. I want to flow together. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndo dunia. God is here fully. Yaani Yesu amejaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo mwingi. Yaani hapa ndani Yesu yupo mwingi. Nje ya dunia ambapo upajui, Yesu yupo mwingi. But God anataka a penetration ambayo itamruhusu sio tu awe mwingi, lakini adwell. Kwa hiyo maana yake the dwelling of God ni tofauti sana na sometimes tunavyofikiria kwamba God amedwell na mimi, Mungu amekaa pamoja na mimi. Because for God to dwell, ili Mungu akae, ili Mungu atabanako, lazima Mungu atengenezewe mahali. Anaagiza, anasema nitengenezeni mahali ambapo I want to dwell among you. And if I want to dwell among you, you have to create an atmosphere for me. Kwa sababu I cannot dwell if there is no door, kama hakuna mlango ambao unaniruhusu nikae pamoja nanyi, ni tabernacle pamoja na ninyi. Tunamsikia Mungu sana, lakini hatumtengenezei Mungu makao. So the voice, sauti inakuja na kuondoka, lakini hakuna makao ya kudumu ya Mungu. Kwa sababu Mungu anapotakaga kukaa na kutengenezewa makao, maana yake ni lazima Mungu awe constructed, lazima atmosphere iwe constructed kwa ajili ya Mungu kukaa. Ndio maana maandiko yanasema do not quench the Holy Spirit, msimzimishe Roho. Kwa nini nasema msimzimishe Roho? Maanake haya sio makazi yake ya kudumu, hajatengenezewa kuwa makazi yake ya kudumu. Ndio maana anaweza akazimishwa, na Roho Mtakatifu akizimishwa anakaa kimya. Alafu kuna makazi ambayo yanaanza kutawala. Maandiko yanasema msimzimishe Roho, do not quench the Holy Spirit, lakini mpeni Roho Mtakatifu makao. Don't you know kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Anasema do not quench the Holy Spirit, kwa sababu miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anapokuja kwenye maisha yenu, anataka mtengenezee Mungu mahali pa kukaa, kwa sababu huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini kabla Roho Mtakatifu hajamtengenezea Mungu mahali pa kukaa, do not quench, usimzime Roho Mtakatifu, so that he can create an atmosphere for God to dwell. Ili usiwe tu mtu ambaye unamsikia sana Mungu, Lakini uwe ni mtu ambaye unakaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mtu ambaye unakaa pamoja na Mungu. Now, when an atmosphere is created where God dwell, now we start to see things are changing. We start to see people are changing. Not to change in a human perspective of changing, but to change in a divine way of changing. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So the omnipresent God is looking for a door. Kwa hiyo katika majira ya kipindi cha Agano la Kale, Mungu ambaye ni omnipresent, Mungu ambaye yuko mahali pote, yupo sehemu zote kwa wakati wowote, alikuwa ana mlango wa kuingilia. Ukitaka ukutane na Mungu aliye hai, in a matter of dwelling, you must travel to Israel. Kwa sababu dwelling place yake haikuwepo kwa sababu anaweza akaongea na Farao. Dwelling place yake haikuwepo kwa sababu anaweza kaongea na mfalme wa Babilonia. Dwelling place yake haikuwepo kwa sababu anaweza kaongea na Daniel kwenye nchi ya utumwa. Dwelling place yake haikuwepo kwa sababu alikuwa anaweza kuongea na Ezekiel wakati yupo Babilonia. Dwelling place yake ni eneo ambalo limetengenezwa. It is a portal that allows God to enter. And when you go there, you are going to meet him in a matter of dwelling, not an encounter. Wangapi tunaenda sawa? Wangapi tunaenda sawa? Wangapi tunaenda sawa? Wangapi tunaenda sawa? God can speak to a person at any place. But when you go to a place where God dwells, it is not only the voice ambayo utaikuta. Ndio maana mara nyingi Mungu akiwa anawaagiza wa jamaa kwenda kutoa sadaka, kuna maeneo alikuwa anawaagiza waende wakatoe sadaka. Anaambia Ibrahim, nenda mlimani kule ukatoe sadaka. Musa, panda mpaka hapa, I will meet with you here. Katika ulimwengu kuna portals where you find a dwelling place of God. And when you encounter a dwelling place of God, it is not only a voice that will profit. It is another reality about profit. It is the tangibility. You meet God in a dwelling, not in a voice. It will not be an encounter. Why? Because there is a door that has been built. Creating portals is making God tabernacle with you. The omnipresent God, He is now dwelling with you. If God will tabernacle with us, manake God wants to enter into our creation. Kama Mungu atakaa pamoja na sisi, manake Mungu anataka aingie kwenye uumbaji wetu, si ndivyo? Maana hilo neno dwelling, hilo tabernacle, utakuja kulikuta pia limetumika kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, and the word tabernacled with us, that dwelling among them, ndio neno ambalo limetumika. Bwana Yesu asifiwe sana. So if God will dwell among us, manake God atakuwa anaingia kwenye uumbaji wetu, si ndivyo? Kwa hiyo huwezi ukatenganisha the dwelling of God with the creation that we are having. Huwezi ukatenganisha Mungu anapotaka kudwell, lazima uwepo uumbaji ambao anataka kudwell ndani yake. Kabla hujafungua Marko, fungua kitabu cha Ufunuo. Kuna kitu nikuonyesha afu nitarudi Marko. Nitarudi Zaburi. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Maandiko yanasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, Wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. And I heard a great voice out of the heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Do you see, tunapoongelea swala la the dwelling of God, it is an issue that is very serious. Because even God himself wants his dwelling to be with. Mungu hataki tu kuongea na watu, anataka dwelling place yake iwe na wanadamu. And for that maandiko anasema Yohana akaona mji mpya na mbingu mpya, akaona nchi mpya na mbingu mpya zinashuka kutoka mbinguni, zimepambwa kama bibi harusi ambaye anamsubiri mumewe. Kwa hiyo maana yake mabwana harusi hataki kupambwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The order says bibi harusi ambaye anamsubiri mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona mji unashuka, alafu then akasikia sauti kutoka kwenye kiti cha enzi. Anasema makao, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. The tabernacle, sema the tabernacle. The tabernacle of God is with men, and he will dwell among them, and he shall be their God. And he shall be their God when he dwell among them. Not when they hear him speak, no, when he dwell among them. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia unaweza ukamquench Roho Mtakatifu. Because when Roho Mtakatifu anapokuja na kukaa ndani yako, anaweza akazimishwa. Kwa nini? Kwa sababu haya maskani bado sio maskani ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja, anaanza kuyatengeneza haya maskani kuwa maskani ya Mungu. Na maandiko yanasema atakapoyatengeneza haya kuwa maskani ya Mungu, wewe Mungu atakuwa Mungu wako. Lakini Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, hajatengeneza maskani kimantiki na kimaandiko. God is not your God. Maskani ya Mungu yanapokuwa na wanadamu, when God has tabernacled with men, then that God is your God. Hapo imeuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me guys, listen to me. When you want to escape religion, you have to learn where it hurts when God speaks to you. When you want to understand the spirituality, kuna vitu ni lazima you have to learn how to hear them in a sacrificial way. Sio kusikia vitu ambavyo vinakupampa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. In a sacrificial way. God speak to me where it hurts. Mungu anasema nakupenda. I know you love me. But nikijiangalia Mungu, I do love you. Lakini there are things I know there is something missing. So God has to hit where it hurts. Anatakiwa kutwange pale panapouma. And you have to escape from religion, kwa sababu religion inakustringo chini, inakupa comfort zone. Inakupa kwamba ukienda kanisani God will do it for you. God is doing. Unajua kuna watu ukiongea nao, mimi najua Mungu ananisaidia kwa sababu mimi naomba. Everybody is. But we are looking here. We are looking for a relationship. We are looking for the presence. We are looking for the tangibility of the divinity. Kwa kuna vitu Mungu atakufundisha. They are out of this world. Why? Because the God that you're receiving is out of this world. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema usimzime Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu anaweza akazimwa na wewe. Na kama Roho Mtakatifu anaweza akazimwa na Roho Mtakatifu ni mtii. Akizimwa huwa anakaa kimya. Kama anaweza akazimwa na wewe akakaa kimya, maanake utaenda tofauti na Roho Mtakatifu anavyotaka kufanyaje? Kukuongoza. Kama unaweza ukamzima mtu kwenye nyumba yake, maanake hiyo sio nyumba yake. So mtu ambaye ana own nyumba ndo ana mandate na nyumba. When we create a habitation for God, We make God an authority of our lives. And when God has an habitation, Mungu akiwa na ametabernacle na sisi, he is not only authorizing us, he's directing us, he is walking as us. Anatembea kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because now it is a tabernacle. Lakini kabla mwili wako haujawa tabernacle ya Mungu, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuongoza. Na maandiko yanatupa allowance, anasema msimzime. Do not quench the Holy Spirit. If the Holy Spirit can be quenched, maana yake unaweza ukatoa mamlaka ya Roho Mtakatifu kukuongoza. Na mamlaka ya Roho Mtakatifu ikitoka kwa ajili ya kukuongoza, maana yake the Lord is not your God. Na mamlaka ya Roho Mtakatifu haitoki kwa kuongoza kwa namna tu ambayo unaijua. Kuna direct ways na indirect ways. Kwa sababu unaweza ukamzima Roho Mtakatifu kwa namna ya kujua na namna ya kutokujua. Kwa namna ya kujua ni ambapo utakuwa disobedient. Kwa namna ya kutokujua ni kwa sababu ni mjinga kwa vitu vya kiroho. Kwa inawezekana hapa mara nyingi sana tumemzima in an ignorant way. Hiyo haiumi. Lakini mara nyingi sana tumemzima in a disobedient way. Hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Everywhere you look in our lives, there is disobedience. Hakuna eneo ambalo we are accurate with what he's saying. Maandiko yanasema amini tu, unaamini tu. Because that was Christ speaking. Maandiko yanasema fear not. Yamesema fear not. I have to obey, not to fear. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye maeneo ya ignorance, kwenye eneo la ujinga, mara nyingi sana inawezekana hata sasa hivi hapo Roho Mtakatifu amekaa, kuna kitu anakusemesha, lakini kutokana na hujui jinsi ambavyo anakusemesha, unamcut out, unamcut out. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Sema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. The tabernacle of God is with men. The tabernacle of God is with men. Fungua Zaburi. Fungua Zaburi sura ya 19. Sura ya 19 mstari wa kwanza. Zaburi 19 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliweka jua hema. The heavens declare the glory of God, and the firmament showeth his handwork. Day unto night uttereth speech, and night unto night showeth knowledge. There is no speech, no language, where their voice is not heard. Their line is gone out through all the earth, and their words to the end of the world. In them hath he set tabernacle for the sun. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, let me talk a bit kwenye eneo hilo when we are opening portals. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu na anga linatangaza kazi za mikono yake. Bwana asifiwe. That's only ni somo zito sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiku kwa usiku hawa watu they share knowledge. Mchana kwa mchana they give out a speech. Bwana asifiwe. But there is no voice and there is no language. Fatana nami. Bwana asifiwe. There is no voice and there is no language.
Lakini maneno yao yameenda mpaka misho ya nchi. Mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu na anga linatangaza kwa habari ya kazi ya mikono yake. Mchana kwa mchana there is a voice, there is a coming out from them. Na usiku kwa usiku there is a knowledge that is being ushered from them. Kuna maarifa ambayo yanatolewa kutoka kwao. Anasema hakuna sauti wala hakuna lugha. There is no voice and there is no language. Lakini anasema maneno ya utukufu ambayo yanasemwa na mbingu na maneno yanayosemwa kutoka kwenye firmament, kwenye anga, ambayo yanahusiana na kazi za mikono ya Mungu, yanaenda to the end of the world. But there is no speech. How we are trained to hear. We are trained to hear through a voice and through a language. Jinsi ambavyo tumefundishwa kusikia, tumefundishwa kusikia kwa lugha na kwa sauti. Maandiko yanasema kati ya vitu vimepewa kazi ya kutangaza utukufu wa Mungu ni mbingu, na kati ya vitu vimepewa kazi ya kutangaza kwa habari ya kazi za mikono yake ni anga. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atazisikia mbingu zinaongea, manake atakuwa amesikia jinsi ambavyo utukufu wa Mungu unatangazwa. Listen to me. Huwezi ukaingia kwenye mbingu without glory. Kwa hiyo ni kazi ya mbingu kutangaza utukufu wa Mungu, ili kila mtu ambaye anataka kuingia kwenye mbingu aupateki huo utukufu ili aingie kwenye mbingu. So maandiko yanaposema mbingu zinatangaza utukufu wake, hazitangazi utukufu wake kwa sababu zinasifu, zinatangaza utukufu wake kwa sababu ni mandate ambayo Mungu ameweka kwenye mbingu, ili kila mtu ambaye ataingia kwenye mbingu apateke utukufu, apate utukufu ndani yake, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye mbingu bila utukufu. Kwa hiyo mbingu ni lazima zitangaze utukufu wa Mungu. Anasema na anga linatangaza kazi za mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anga linatangaza kazi za mikono yake, manake anga linatangaza the physical world. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko ninakwenda sikutaka kwenda. Bwana asifiwe. Hili ndo anga, si ndivyo? This is the firmament, si ndivyo? Si ni sawa, watumishi wa Bwana? Hapa chini ndo kuna nchi, si ndivyo? Lakini kwenye nchi kuna division ya vitu viwili. Tuna land na tuna sea. Tuna sawa sawa. Anga haliwi reflected na land. Ukiangalia ardhi huwezi ukaona nini? Fatana nami. Ukiangalia ardhi huwezi ukaona, but when you look at the sea you see the what? Maandiko yanasema ndipo nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na wala hapana bahari. Bado nikimbizeni kwa spidi hiyo ninayotaka mkimbize. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is no way Mungu anawachukua wana wa Israeli na wapitisha kwenye bahari ya Shamu. Anasema walipopita kwenye bahari ya Shamu walikuwa wanamkimbia Farao, lakini Mungu akati anawapitisha kwenye bahari ya Shamu alikuwa wakimbizi kutoka kwa Farao. Mungu alikuwa anawabatiza wote wawe wa Musa. Kwa hiyo tunapoitazama bahari tunatazama ubatizo wa Musa, ambao ubatizo wa Musa ni figa ya Yesu. Na huwezi ukabatizwa ubatizo wa Musa ambao ni figa ya Yesu alafu ndio ukashindwa kuona ufalme wa mbinguni. Utakapobatizwa kwa ufalme wa maji ndipo utakapoweza kuona ufalme wa mbinguni. Maana yake ni nini? Utakapobatizwa kwa the sea itakureflect kwenye firmament. That's why baptism is not done among many believers, because many do not reflect the firmament. Because they think baptism is being baptized, but baptism is being trained of what baptism reflects. Water Reflects the firmament. Anasema ndipo nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na wala hapana bahari tena, kwa sababu the works, kazi za mikono yake ambazo zilikuwa zinakuwa reflected na anga, hizo kazi tayari nimetakaswa kwazo kwa bahari, kwa sababu tunapotakaswa kwa maji, figa mfano wa kutakaswa kwa maji ni mfano wa Musa alipokuwa anawatakasa wana wa Israeli wawe kwake, wawe wa kwake. Ni mfano huo huo Yesu anatumia kututakasa sisi tuwe wake kwa maji. Tunapofika nao mbingu mpya na nchi mpya inashuka. We don't need the sea. Why? Because we know the things of the firmament. Why? We were baptized. Tulibatizwa. Because you cannot see the sky. You cannot see the firmament from the land. You can see the firmament from the sea. Hauwezi ukaiona anga kutoka kwenye ardhi. Anga linaonekana kutoka kwenye bahari. Kwa hiyo mara zote Mungu anaposema ninawabatiza kwa ubatizo wa maji, maana yake anakubatiza, ana transform akili yako ianze kureflect vitu vya kwenye anga ambavyo vinaelezea kazi za mikono yake, ambavyo inaelezea the physical world. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, anasema anga linatangaza kwa habari ya kazi za mikono yake, mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu. Anasema lakini havitoi sauti na wala hakuna lugha. Na huku wote ambao they want to hear about the glory of God and they want to know about the hand of his works, wote wanategemea sauti na wanategemea lugha kwa ajili ya kukamata kitu ambacho Mungu amesema. Maandiko yanasema anga na mbingu zinapotoa sauti ya utukufu na kazi ya mikono yake, havitoi sauti na wala havina lugha. So hadi ambaye anataka kusikia mambo ambayo mbingu zinasema na mtu ambaye anataka kusikia mambo ambayo anga linasema, lazima afundishwe kusikia bila sauti na kuelewa bila lugha. You must be trained to hear without voice and to understand without a language, ili kuelewa. Kwa hiyo maana yake, sikiliza, unapobatizwa kwa maji, mojawapo ambacho Mungu atakifanya kabla hujabatizwa kwa maji na wakati mchakato unaendelea wa kubatizwa kwa maji, maana yake atakufundisha kusikia bila sauti na kuelewa bila lugha, kwa sababu anga ambalo linakuwa reflected na bahari, ambayo bahari ndio inabeba ubatizo, ili anga linapotoa the word of God halitoi kwa sauti na wala halitoi kwa lugha, lakini maneno yake yameenda mpaka miisho ya nchi. So I will never be able to open up this portal that is called the firmament. Listen, I will never be able to come out of this world if I have not understood without a voice. Sijajifunza kusikia bila sauti na kuelewa bila lugha, kwa sababu anga linapotangaza kazi za mikono ya Mungu halitoi sauti na wala halina lugha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuelewa kazi za mikono ya Mungu kwenye anga, lazima Mungu amfundishe kusikia bila sauti na kuelewa bila lugha. It is not a mentality that you are created with. Sio akili ambayo ulitengenezwa nayo. Listen, every time you sit down and you say, God, I want to hear you. Most of the time tunapishana na sauti ya Mungu because we expect a voice and a language. But there is how God speaks without a voice and without a language. And when you reach to this area, it is not God speaking, it is light reflecting itself. Ni nuru inajitazama yenyewe. There is no language, there is no voice, there is nothing. But I just understand what I understand, because what is coming out of me is what is coming out of him. It is light, telling light. There is no language. There is no voice. To reach to this potential, you must be trained to understand kwamba ubatizo, tunapoongelea ubatizo, God is training your mind to understand a higher realm. Ubatizo na kuinua kuelewa lengo la juu la Mungu. Anga haliwi reflected. Ukiangalia anga, ili uweze kuliona anga ni lazima uitazame bahari. Hauwezi ukaliona anga kwenye nchi. Kwa Mungu akasema wote mtabatizwa kwenye bahari, because in the sea the reflection of the sky is seen. Yohana anapokuja anasema mimi nawabatiza ninyi kwa maji, lakini yeye ajaye ana nguvu kuliko na mimi, maana yeye atawabatiza katika roho na moto. Anasema I have come, I am showing you the knowledge that will take you high to the firmament. Ninawabatiza kwa maji kwa sababu maji ndio ambayo anaweza ka reflect knowledge ya anga. Kwa nini? Kwa sababu when you open up a portal in the firmament, you meet the heavens, and when you heavens. Mara ya kwanza tulizaliwa kwa mbegu iharibikayo, kwa mbegu ya nchi, lakini sasa tunazaliwa kwa mbegu ya mbinguni. Lakini hiyo mbegu ya nchi ili iondoke, lazima firmament iwe reflected na ubatizo. Alafu anga linapofunguka, you meet the Son of Man, Jesus Christ. But there is no voice and there is no language. Listen to me. It is good to hear without a voice. The peace that you get from partaking something without a voice is different. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 11. Nimeanza kufundisha roho saba za Mungu siku ya Jumanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 11. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 11. Alikuwa anamwongelea Yesu pale. Anasema basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake itazaa matunda, na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hatahukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake. Sikiliza, anasema hivi, and he shall make him quick understanding in the fear of the Lord. But okay, go. Nataka nisome na kwa Kiingereza. Okay, ni tatu. And shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. And he shall not judge after the sight of his eyes, neither reprove after the hearing of his ears. Shina la kutoka kwa Yese. Anasema shina la kutoka kwa Yese halitahukumu kwa kuyaona kwa macho, wala baada ya kusikia. Need to hear the case to solve it. There is a higher order of solving them. Mbingu zinapotangaza kwa habari ya utukufu wa Mungu hazitoi sauti wala hazina lugha. Anga linapotangaza kwa habari ya kazi ya mikono yake halitoi sauti na wala halina lugha. Yoyote ambaye atapata maarifa yanayotoka kwenye anga kwa habari ya kazi za mikono ya Mungu lazima afundishwe kusikia bila sauti na kuelewa bila lugha, kwa sababu ndivyo anga linavyotangaza. But we are baptized. We are being washed. Tunatakaswa kwa maji katika neno la Mungu. Maana yake nini ya kutakaswa kwa maji katika neno la Mungu? Maana yake tunafundishwa kwa habari ya firmament. Kwa nini Yesu anafanya hivyo? Kwa sababu anataka open up a portal ili tuweze kupenetrate kwenye mbingu ambazo zinatangaza utukufu wa Mungu. Fungua maandiko kutoka kitabu cha Marko. Marko Mtakatifu sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 30 na kwanza mstari wa 35. Maandiko yanasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, Akawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akamwambia, mbona mmekuwa woga? Hamna imani bado? Yaani unajua huu mwamba anazingua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaongea na bahari. Imani inaingilianaje na kuongea na bahari? Bwana Yesu asifiwe. Imani inaingilianaje na kuambia bahari, hebu tulia basi? There is a higher order that is called a mental state here. Anapoambia hamna imani bado, have you not changed your enough to understand that unaweza ukaukemea upepo na ukaiambia bahari itulie na bahari ikasikia? Now where does he get this kind of power? It is not only because the Holy Spirit is sitting in him. There is another mentality. Wewe unajua kabisa nguvu za Roho Mtakatifu unazo hapa. Lakini tukisema jirusha gorofani huwezi ukajirusha, sio kwa sababu Mungu hawezi akakuokoa, lakini kwa sababu akili yako imekataa. So it's not about the power of God within you. It's about a mentality. Siku nyingine Yesu kapiga tukio la kwanza, kakemea upepo, kasimamisha bahari. Siku ya pili yake anakuja anatembea kwenye maji tena. Petro akasema hii itakuwa ghost. Maanake kwenye wamefundishwa it is a ghost that can walk on water. And Jesus says it is not only a ghost, but a human and flesh, flesh and blood can walk on water. Petro, mimi sio jinamizi. Akili yako imefundishwa kwamba it is only a ghost ambayo inaweza ikapenetrate kwenye ukuta. No, Petro, ni mimi damu na nyama hizi hapa. Kama una amini njoo. Bwana, kama ni wewe nakuja, njoo. Petro ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kama ni wewe nakuja, njoo. Unaweka mguu. Haujaenda. Kwa sababu kama ameshakuruhusu uende, umeweka kwanza mguu, mguu hujaenda. Ukaweka mwingine hujaenda. Afu akaanza kutembea. Maandiko yanasema upepo ulipoanza kuvuma, Petro akatoa focus. Kwa hiyo Petro alikuwa hana mentality. Hapa Petro alitembelea upepo wa Kristo. Lakini Kristo anachokitaka nini? Anataka mentality. Akatembea. Upepo ulivyovuma akaanza kuzama. Now, to me. Listen to me. There is a way to control water. There is a way to control wind. If only we can understand the language of it. Because if Jesus can speak to the sea, alafu bahari ikamtii, manake there is a language that bahari inaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani aliambia bahari kwamba utakwenda na mpaka wako utaishia hapa? There is a language that it understands. The breath that we are taking, there is a language of it. That's why when we get to understand, tukielewa lugha ya wind. Do you know, mtu anapokufa anavuta oxygen ile kila, kila, kila siku. Lakini at that time hii oxygen inamkataa, kwa anatumiaga njia zingine kumfanya endelee kupumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. When we understand the language of the atmosphere, it means we can speak to the atmosphere and the atmosphere can respond. Bwana asifiwe. Nasemaga kila siku, nasemaga kila siku, hapa tulipo, hapa pana mlango. Lakini mlango respond, I have to understand the language. But for me to get the language, I must be trained from hearing without hearing. And the frequency of my body. Nilikufundisha mwishoni last week. Because when the frequency is increased, unapata kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona. Wiki iliyopita nilikwambia wangapi wakiwa wanalala wanasikia shoti za umeme miguuni.
Wakati anaelekea kulala. Wangapi walinyosha wiki iliyopita? Kwamba wengine vipi mna kwaga mmechoka sana au akili zenu zinakuwa sijafunguka kuelewa kwamba kuna kitu kinatokea. There is like sparks of electricity happening. Inakupa ishara kwamba your soul inatoka kwenye mwili wako. Sometimes when you're meditating, ukakaa kama nusu saa hivi au dakika 45 kwa utulivu kabisa, and you're looking at the word of God and you're comprehending the light of God, you're focusing on the light of God, you're focusing on the word, you'll find your body reacting differently. And when your body starts to react differently, manake something is happening to you, because your body has to be touched first before nafsi yako haijaruhusiwa kwenda. Now, the problem is most of the time it happens when you are unconscious. So listen to me. The wind cannot listen to you if the wind does not understand the language that you speak, because it is obeying the authority that knows it. Inaelewa authority ambayo inaielewa. Ina authority ambayo inaielewa. Ile Yesu kukemea hali na hali ikatulia. No, no, no. It was not just because he was a son of God. There was something he knew about kuikemea bahari. Okay, akarudia tena, akaenda kwenye mti wa matunda, akawa na njaa. Ukisoma maandiko vizuri, yanasema Yesu alienda kwenye mti, lakini it was not the season of the tree to give out fruits. Ilikuwa sio majira. Yaani ni sawasawa unataka ulime mahindi sehemu ambayo ufanye irrigation kipindi cha nini ambacho hakina mvua, alafu mahindi yaungue, useme Mungu nipendi. Maanake umeenda kinyume cha kanuni. Yesu alienda kinyume cha kanuni kwenye mti, akamwambia matunda, mti ukajieleza, sema kutoka leo usizae matunda. Mti ulivyonyauka, kina Petro anapita anasema, Bwana, huu mti ulioambia jana umefanyaje umenyauka hivi? Unajua uko na Yesu direct you are talking. Umefanyaje fanyaje mpaka mti umenyauka? Yesu anasema niliwaambia unyauke. Umefanyaje fanyaje? Hebu tuambie umefanyaje unyauke. Umefanyaje? Anaambia kwanza nyinyi hamna imani bado. But there is a language, and it is gained when the ability of the body to go up and understand the environment inakuja sasa. Kinachokuja kutokeaga ni hiki hapa. When you understand kwamba there is a voice that is coming without a voice, there is a declaration that is coming without a voice and without a language. When you learn this one, when God starts kukufundisha kucheza na tools zetu za huku, maana yake you'll be able to open a certain portal. Bwana Yesu asifiwe. So the language has to be understood. When I understand the language of the wind, I can control the wind. Now, it is a portal. Bwana Yesu asifiwe. It is a portal. Controlling the wind is one of the greatest asset. Kwa hiyo hebu jipe assignment. Sema, Roho Mtakatifu, I want to understand the language of the wind. So every time you get into meditation, katafute wind verses zote kwenye Biblia. Kaanze na wind, nenda kwenye wind ya Kristo. Okay, this is how you meditate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, maandiko yanasema upepo ulipokuwa unavuma, si ndivyo? And Jesus, listen to me here. Listen to me here. Maandiko yanasema upepo ulikuwa unavuma. Yesu akaukemea nini? Upepo. Tunakwenda sawa sawa. When you want to meditate that verse and you want to enter into that verse, there is a difference. There is how we enter into a verse. Kwa mfano, in the beginning God created the heaven and earth. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. And let your mind focus on that verse. And when your mind is focusing on that verse, keep speaking that verse. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na roho wa Bwana, na roho wa Bwana. Because there is no picture in your mental state. Na roho wa Bwana. This time you're repeating, and the Spirit of God, the power of the Holy Spirit inaanza kuwa excited ndani.
I am and the Spirit of God. Hausemi and the Spirit of God, unasema and the Spirit of God. Ndani yako kuna desire kwamba there is something I'm seeing. Ndio maana Paulo anasema ijapokuwa tunapiga ngumi kwenye hewa, we are not hitting the wind, we are hitting something. Manake ni nini? Manake ufahamu wangu umefunguka, kuna kitu nakiona kwenye wind. Kwa hiyo when you repeat that verse, na Yesu upepo, na Yesu akaukemea upepo. Repeat that verse while you are in a total calm. Now, that verse will bring about the atmosphere of Christ rebuking the wind. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua verse, na Yesu akawaponya wenye ukoma, si ndivyo? And Jesus healed all of leprosy. Na Yesu akawaponya wenye ukoma. Na Yesu akawaponya wenye ukoma. Now when you're repeating this verse, look at this verse. Na Yesu akawaponya wenye ukoma. Just katika utulivu mkubwa, na Yesu akawaponya wenye ukoma. Alafu ndani yako you need an experience of Jesus did. Na Yesu akawaponya wenye ukoma. Na Yesu akawa. Kuna mtu anakuambia hivi unafanya nini, achana nayo. Na Yesu akawaponya wenye ukoma. And when you do this repetitively, ukaifanya kwa kurudia, kwa utulivu na kwa focus, Mungu anachokifanya anaileta atmosphere ya Yesu kuwaponya wenye ukoma inakuja. It's like when you continue to speak that scripture, na Yesu akawaponya wenye ukoma, God travels your soul to the moment Jesus was healing a person with leprosy. Maandiko yanasema kwa imani tunajua kwamba mbingu, kwamba ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu. Kwa imani tunajua kwamba ulimwengu ulifanywa kwa neno. Ndani yako na maswali. Kwanza ulimwengu ulifanywaje? Mungu ulivyosema what? So I go with that verse. Kwa imani ninajua kwamba ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu. Kwa imani najua. Mind yangu, akili yako hapo inapiga kelele. Kwa sababu inapiga kelele kitu gani? Akili yako imekuwa limited na muda. Ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu. Akili yako inapiga mpaka beginning. Akili yako inarudi kesho. Akili yako inaenda jana. Unasema kwa imani ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu. Akili yako inatafuta muda zaidi ya ulimwengu. Akili yako inatafuta muda zaidi ya dunia. Kwa imani ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu. Kwa imani ulimwengu ulifanywa kwa neno la Mungu. When you keep on speaking that word, your word ina nguvu ya kutravel your soul and you start like I get a revelation. Okay, unaanza kupata understanding kwa nini Mungu anainya yako anaipeleka to the time God was creating the world with the word. And when you are taken to a point where God was creating the world with the word, you get to hear what God was putting in the things when he was creating them. In the beginning, God created, and the word was from the beginning. As long as I am in the world, I am the light of the world. As long as I'm in the world, I am the light of the world. Imagine, lisali moja umekaa, as long as I'm in the world, I am the light of the world. I remember sometimes I speak these words, as long as I'm in the world, I am the light of the world. It's like energy is being taken out from me. Ni kama mtu ambaye amekimbia umbali mrefu alafu anapumua kama nimechoka. And like, as long as I am in the world, I am the light of the world. And tears start to come out. Ikifikaga hiyo eneo najua I'm penetrating because something is being taken away. As long as I am in the world, I am the light of the world. Maandiko anasema ndipo nikaona mbingu mpya na nchi mpya, ndipo nikaona mbingu mpya na wala hakuna bahari tena. Ndipo nikaona mbingu mpya, ndipo nikaona mbingu mpya, ndipo nikaona mbingu mpya, ndipo nikaona mbingu mpya, ndipo nikaona. And the light inaanza kuzoea nuru iliyo kwenye lile neno. Unashangaa your soul is being taken. So if I do that for 1 hour, for 2 hours every day, that is how I learn How to grab the light. Siku ya kwanza itakusumbua kwa sababu inasumbua, kwa sababu inavyokuja unasumbuka, akili yako inasema ni nuru au ni dirisha, unaangalia na dirishani, unafunga. Kuna sauti itaanza kuja, kuna intensity, kuna muda utaongea utashangaa kuna hali yako ndani imebadilika. Siku ya kwanza utajifunza kwamba oh, kuna hali yako imebadilika. One day I was meditating, and when I meditated, Christ came not in a vision, he came in a character. I'm afraid to enter that door now. Bwana Yesu asifiwe sana. He came in a character. Alivyokuja kwenye character, I felt the intensity. I stayed there. There was another source. Listen to me. Huwa nasemaga hivi ndani ya moyo wangu. If there is no breakthrough, it is not because hakuna breakthrough. God has not commanded the breakthrough. Na kuna kuwaga na reason ambazo Mungu haja command breakthrough. So all the time we are focusing on understanding why the door has not opened. Lakini macho yetu lazima yazoeze kwenye kuitazama nuru. Kila siku unakuwa na nusu saa ulisaa hili limoja, lisaa limoja lako la maombi, au masaa mawili ya maombi, au masaa matatu minimumly, lisaa limoja la maombi kama usiku, kama ni asubuhi, 1 hour of prayer. And after that have 1 hour where you repeat a scripture. You repeat a scripture. Nao wamngojeao Bwana watapaa kwa nguvu mpya, kwa nguvu kama za tai. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Daniel, na wale wamchao Bwana they shall do greater exploits, and those who fear the Lord they shall do great exploits, and those who fear the Lord, who have the knowledge of God, watakuwa na greater exploit, greater exploit, greater exploit. Repeat that verse and the light will be increasing. Now it depends on the topic that you want to encounter. Kwa mimi wind, I need an ability to control things. I need that ability to control hair, to control limbs, to control eyes, to control things that are growing. A person nilifundisha siku moja, maandiko anasema kuna mtu wa ukoma alimfuata Yesu akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akasema, nataka, takasika. Unajua tukiongelea ukoma sasa hivi we don't have many of leprosy na hatujui. Lakini ukoma ukiwa usoni unafanya disallocation ya uso. Jicho linaweza likaja hapa, jicho linaweza likapofuka. Manake mtu mwenye ukoma ambaye upo kwenye uso au mwenye ukoma kwenye vidole, manake vidole vimeliwa, vimeliwa vyote. Kwa mtu akisema anamtakasa mtu mwenye ukoma manake vidole vinafanyaje? Vinaota. Akisema anamtakasa mtu mwenye ukoma kwenye uso, huyo mtu mwenye ukoma kwenye uso ana matatizo mengi. Inawezekana nostrils zimeziba, macho ni kipofu, masikio yameanza kuharibika. Kwa akimtakasa mtu mwenye ukoma kwenye uso, manake huyu mtu alikuwa kipofu, anamfanya asiwe kipofu tena. Huyu mtu pua ilikuwa imeangalia kulia, pua inarudi in shape. Panda uso lilikuwa limekuja kichwani, panda uso linarudi in shape. Mtu alikuwa hana vidole, vidole vinarudi. Ana pro the limbs of a person ziote. We have to understand the language of it. But meditation and repetition of the verses opens a door for you to control. And when it opens up a portal, ikifungua huo mlango, huo mlango unakuwa umefunguka. Listen to me, we are a young generation and we can do better. Bwana Yesu asifiwe sana. We can do. Now, nawapa assignment. From this week, find half an hour. Kwa wewe ambaye unaona utashindwa uvumilivu, find half an hour where you sit with your verse. And when you sit with your verse, taka nayo. Taka upigane na madhabahu za nyumbani kwenu, tafuta hiyo verse, kaa menemene, tekeli na peresi. Menemene, tekeli. Na unaposema menemene, tekeli na peresi, tunajua Biblia inasema ufalme umepimwa sijui na nini, si ndivyo? Unaposema menemene, tekeli na peresi, hausemi menemene na tekeli na peresi kwa sababu unataka uangamize kitu ambacho ukijui.
Unasema menemene, tekeli na peresi. You want to know the kingdom that is disturbing. So God has to travel your mind to a time where things were being cooked up. Anaipeleka hapo akili yako and you keep on menemene, tekeli na peresi, tekeli na peresi, and suddenly you feel the power. And so, ukija kuinuka, when you say in the mighty name of Jesus Christ, speak healing, it is healing coming out from the overflow of meditation. A better day is coming. Better people are being constructed. Better people with the abilities of God. Better people that can perform spirituality. Better people that can do wonders in the gospel. Better people that can control a lot of things. Better people. Better people. As you are sitting there, when God teaches you to control things, you can sit down and you can start to understand even the atmosphere that you're sitting on. You understand the atmosphere. Simama juu. Fumba macho yako tu.